Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Mambo yanaonekana kwenda tofauti kwa upande wa klabu ya soka ya wananchi Young Africans, ambapo moja kati ya taarifa kubwa kwelikweli ambayo imeweza kuwashtua mashabiki wengi na wadau wa soka juu ya kauli ya mchezaji wa klabu ya soka ya Young Africans kufuatia kuweza kutoa kauli yake ambayo imeweza kuleta ukakasi miongoni mwa mashabiki wa klabu ya soka Young Africans, wakitia hofu juu ya hali ya mchezaji huyo na sababu ambazo zimemfanya kuweza kutoa kauli hiyo nzito kweli kweli. Ni kauli ambayo aliyoitoa mchezaji Clement Mzize, ambapo ni miongoni mwa kauli ambazo zimekwenda kutafsiriwa kwa namna tofauti kweli kweli, huku kila mmoja akiwa na maswali yake kichwani kuhusiana na hatma ya mchezaji huyo. Ni nini ambacho kimeweza kujili? Mimi nimekusogezea hapa, utakwenda kujua kila kitu, sababu na ni wapi stori hiyo ambayo imeanzia mpaka mchezaji huyo kuweza kutoa kauli hiyo nzito kwelikweli, ambayo kila mmoja aliweza kuibuka na la kwake kuhusiana na Clement Mzize juu ya hali yake, yuko wapi na kwa nini ameweza kuzungumza hivyo na amezungumza nini akiwa na maana gani. Hayo yote utakwenda kuyapata katika taarifa hii, kwa sababu kila kitu nimekuwekea wazi kabisa. Utakwenda kujua miongoni mwa taarifa ambazo yeye pia amekwenda kuzitoa kwenye yale ambayo aliweza kuyazungumza. Hapa nazungumzia Clement Mzize. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu lililoandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Karibu bana, klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao, mambo yanaonekana kuwa mazuri, ijapokuwa kumekuwepo na sintofahamu ambazo zinazoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo unafahamu ya kwamba hivi karibuni kuliibuka kauli nzito ambayo alitoa mchezaji wa klabu ya soka Young Africans. Hapa anazungumzia Clement Mzize juu ya yale ambayo aliweza kuyawasilisha kwenye taarifa yake kuhusiana na kile ambacho alichokizungumza. Aliweka taarifa yake akisema bora nirudi Iringa, taarifa ambayo iliweza kuzua hisia za mashabiki wakipata hofu juu ya mchezaji huyo ambaye pia ni muda aonekane uwanjani baada ya majeraha yake ambayo aliweza kuyapata mara mbili. Alipopata mara ya kwanza akarudi, lakini akacheza kidogo na mwisho siku tena akarudi, ndio amekaa muda mrefu na inaelezwa kama pengine hata msimu unaweza ukamalizika asiwe kiwanjani. Pengine labda kuzungumza vile, kauli yake ni kauli ambayo inaonyesha kama kukata tamaa, kutokuwa na imani tena na kile ambacho anachokifanya, na inamkumbusha ni heri arudi nyumbani kwao Iringa ambako ndio sehemu ambako ametokea. Pengine labda kukata kwake tamaa pengine kunachangiwa na mazingira ya hali yake ya majeraha ambayo anayoyapitia, pengine amevunjika moyo, ni sababu kubwa ambayo imepelekea labda kuona kwamba hahitaji tena kuendelea na soka. Kwa hiyo pengine ni miongoni mwa maswali ambayo mashabiki wengi wamekuwa wakiweza kuuliza na kutaka ufafanuzi katika yale ambayo yanaelekea kwa sasa. Kwa hiyo pengine klabu ya soka Young Africans inapaswa kuja na taarifa kamili ambayo Itakuja kutoa ya tafsiri ya haya ambayo yanayoendelea na kwa nini mchezaji ameweza kuzungumza. Pengine kuna jambo kubwa kabisa ambalo linaloendelea. Lakini katika taarifa nyingine inaelezwa kwamba baada ya kuwa na pengine imetolewa na CAF. Unaambiwa baada ya Simba kuwa na msimu mgumu katika michuano ya kimataifa 2025-26 imejikuta ikiporomoka kwenye orodha ya viwango vya ubora iliyotolewa na Shirikisho la Soka Afrika CAF. Orodha hiyo mpya imetolewa baada ya kukamilika kwa mechi za nusu fainali ya michuano ya CAF na ilishuhudiwa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, FC FAR Rabat ya Morocco zikitinga fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, huku USM Alger na Zamalek za Misri nazo zikitinga na fainali ya upande wa kombe la shirikisho. Simba ambayo msimu huu ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi iliburuza mkia kundi D na pointi 5 nyuma ya Stade Malien, Esperance de Tunis, Petro de Luanda imeshika nafasi ya 11 katika orodha hiyo iliongozwa na Mamelodi Sundowns kwa mujibu wa takwimu za miaka 5 ya ushiriki wa mashindano ya CAF. Yanga imeendelea kusogea nafasi za juu kwenye orodha hiyo baada ya kuwa nafasi ya 12 huku wakizidi kete Wydad Casablanca Morocco, ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Orlando Pirates Afrika Kusini na TP Mazembe ya Congo. Azam yenyewe taratibu inajikongoja kufuatia msimu huu kuweka rekodi kucheza hatua ya makundi na kuwa timu pekee ya Tanzania iliyokusanya pointi nyingi zaidi 9 katika hatua hiyo. Pointi ipo nafasi ya 38 sawa na Singida Black Stars. Simba misimu hiyo mitano ikiwemo huu imefika robo fainali kimataifa mara tatu na msimu wa 2021 ilikuwa na kombe la shirikisho. Msimu uliopita mambo yanaonekana kuwa vibaya, lakini Yanga ikiwa chini ya Nasser Bin Nabi ilibaki kidogo ibebe ubingwa wa Afrika msimu huu huo mbele ya USM Alger, lakini mambo hayakwenda sawa. Kwa mujibu wa viwango vya ubora mwaka jana 2025 ambao vilitolewa na CAF, Simba ilikuwa nafasi ya 5 ikiwa na pointi 48, lakini imeweza kushuka na kuporomoka kweli kweli kufuatia hali mbaya kweli kweli ambayo inayoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Kwa hiyo mambo yanaonekana kuwa mazito kweli kweli kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Lakini unaambiwa simu hazitaita kwa Mudathiri katika Kariakoo Derby. Kiungo wa Yanga Mudathiri Yahya atakosa mchezo muhimu wa Kariakoo Derby dhidi ya Simba utakaopigwa Mei 3, 2026 kufuatia adhabu iliyotolewa na kamati ya uendeshaji wa ligi. Mudathiri amefungiwa kucheza mechi 3 pamoja na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 baada ya kupatikana na hatia ya kumpiga kiwiko mchezaji wa klabu ya Pamba Jiji Ibrahim Abraham katika mchezo wa ligi uliopita. Adhabu hiyo ni pigo kwa kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa kinamtegemea kiungo huyo katika mechi hiyo yenye ushindani mkubwa na hisia kali baina ya watani wa jadi. Mbali na kukosa mchezo wa dabi dhidi ya Simba, Mudathir pia hatokuwepo katika michezo mingine miwili ya ligi dhidi ya KMC pamoja na Coastal Union, hali inayoongeza changamoto kwa benchi la ufundi la Yanga. Kutokuwepo kwake kunatarajia kuathiri mipango ya kocha hasa katika eneo la kiungo ambapo Mudathir amekuwa muhimili muhimu ubunifu na uthabiti wa timu hiyo msimu huu. Hata hivyo, Yanga italazimika kupanga upya kikosi chake na kutafuta mbadala atakayeziba pengo lake, huku mashabiki wakisubiri kuona timu hiyo itakabiliana vipi na changamoto hiyo kuelekea michezo ijayo. Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na